Shukran, ni wajibu wangu kwa sababu shughuli za kijamii hizi ni sehemu ya shughuli zangu ambazo nimekuwa nikizifanya hapa. Kwa leo Mwamnyeto na Mauya wamekuja kuongezea katika kazi ambazo tumekuwa tukizifanya hapa Dodoma. Kwa nimefurahi sana kuwepo hapa siku ya leo.
Wao kukushirikisha kwenye tamasha hili kama mbunge wa hapa lakini pia waziri, ilikuwa faraja kiasi gani kwako, lakini ulilipokeaje na kuwapokea wao kutoka Dar es Salaam lakini kwa mwingine kuja hapa?
Moja kati ya kazi yangu kubwa ambayo naifanya kama mbunge hapa ni kushughulika na matatizo ya jamii, na kwa sababu tamasha hili limejikita katika kurudisha kwa jamii, nimeona kabisa kwamba ushiriki wangu utaongeza chachu katika kile ambacho nimekuwa nikifanya siku zote, na hivyo ndio maana niliamua dhati kabisa, kwa sababu najua mnufaika wa kwanza atakuwa ni mwananchi wa Dodoma kupitia tamasha hili.
Mechi inaendelea, dakika ni ya 85. Faida bana, Dodoma Combine wanapata kona.
Nikaona kama mwakilishi wa wananchi pia nishiriki kwa ajili ya kuunga mkono Mwamnyeto na Mauya ambao wako hapa.
Timu Mwamnyeto imelemewa.
Mwitikio wa wadau hapa Dodoma, mashabiki wa soka na wapenzi wa soka kuja kuwasapoti wakina Mwamnyeto, leo kilikuwa bei rahisi sana, lakini tumeona pia
Watazamaji, kama unavyoona, mashambulizi yamekuwa mengi sana kwenye lango lao. Bila shaka ni muda wa kuweka vitu sawa aweze kusawazisha goli, otherwise
Sio mbaya, unajua kwa sababu hii ni mara ya kwanza tunafanya hapa, na naamini kabisa ya kwamba katika miaka ijayo wakiendelea kufanya hapa tutaendelea kuvutia umati mkubwa.
ni muda wa makocha wa timu Mwamnyeto kuweza kuangalia madhaifu yao then wasahishi ili waondoke na ushindi siku hii ya leo.
Lakini Dodoma hivi sasa kuna mashindano mengi ambayo yanaendelea katika muda kama huu. Ukienda hapo uwanja wa pili kuna Mavunde Ndondo Cup ambayo inaendelea hapo na inakusanya watu wengi sana. Kwa sababu tu ya hiyo timing kwamba imejikuta ipo katika wakati ambapo pia kuna mashindano mengine, lakini naamini kwa mwakani tutajipanga vizuri zaidi. Kama utarudi tena hapa tutaiandaa vizuri na tutavutia watu wengi zaidi, kwa sababu kipindi hichi watu wanapenda burudani na ligi imesimama, ligi imeisha. Kwa burudani kama hii pia inavutia watu wengi sana, lakini tutafanya maandalizi makubwa kwa baadaye.
bwana, wewe ni swahiba mkubwa wa Stephane Aziz Ki.
MC Boneke,
Pia tumemwona akipata nafasi kwenye Club World Cup akiwa na Wydad.
Boneke, MC Boneke,
Comment yako kwa Stephane Aziz Ki tangu ajiunge na Wydad?
kapteni wa timu Mwamnyeto.
Azizi ni rafiki yangu sana na ameendelea kuwa rafiki yangu, na hata siku chache zijazo anakuja kuniletea jezi ya Wydad kama sehemu ya urafiki wetu. Mimi namtakia kila la heri. Azizi ana kipaji na mimi vizuri sana. Kila la heri, naamini atawakilisha vizuri bendera ya timu ambayo imemtoa hapa na Yanga vizuri sana. Namtakia.
Sasa zilikuwa kwamba huenda kauli Young Africans, hamjagusia hilo kwenye mazungumzo yenu.
Hapana, kwa kweli mimi si sehemu ya management ya Yanga, naogopa kuyasemea haya, lakini ninachofahamu Azizi ataendelea kucheza nje ya Tanzania.
Mheshimiwa, pengine hapa tulikuwa tunashuhudia kuna kikao kizito ambacho kilikuwa kikiendelea nyuma ya kamera, hatujajua nini ambacho kwa kinazungumzwa, lakini ulijumuika kati ya Nickson Kibabage pamoja na Mheshimiwa Mwamnyeto. Pengine mlikuwa mkijadili nini hasa, hata kwa uchache kidogo na sisi tufahamu, maana tumekuwa na hamu hiyo.
Hapana, tulikuwa tunaongea mambo binafsi tu.
Kwa
Hapana. Tunaongea mambo binafsi na kumshauri kwa sababu kibabake bado mdogo, unajua anakuwa. Kwa na sisi kazi yetu mimi na Mwigulu ni wajumbe wa baraza la wadhamini. Kwa jambo lolote linalotokea, kama tuna nafasi ya kumshauri mchezaji, tunamshauri mambo machache tu kadhaa ya kuboresha kipaji chake aweze kufanya vizuri zaidi. Hakukuwa na jambo kubwa sana. Tulikuwa tunazungumza kama ndugu, mambo pamoja na hayo.
Hata dirisha la usajili kwenye usajili.
Kwenye ushauri pia, shauri la Feitoto pia lipo kwenye
Hapana, tunazungumza hapa hakuhusiana na hilo, yalikuwa yanatuhusu sisi na Kibabage tu.
Lakini binafsi yako kwa mtu kama Faisal unamtamani, unamvutia?
Mmoja kati ya wachezaji nao wapenda sana ni Faisal, na yeye mwenyewe anafahamu, mchezaji mzuri, ana kila kitu ambacho unakihitaji kwenye timu. Namtakia kila la heri.